Kakangu.
Moses Phiri amekuwa ni mchezaji ambaye anaimbwa sana, wanasema kwa nini aanzi kila siku. Wewe unaonaje? Na wewe ni miongoni mwa watu ambao wanalalamika juu ya Moses Phiri?
Kwa kikosi cha Simba sasa hivi tulichokuwa nacho sio kama vile mtu kama anavyofikiria, labda useme labda kama lazima Phiri aanze sio nani aanze. Sisi tushatoka tena kule kwenye kauka nkuvae. Tuna wachezaji wengi wenye ubora wa hali ya juu, kwa hiyo yote atakayepangwa sisi target yetu ni kupata alama tatu muhimu. Ndio hicho sana sana wana Simba, tena naambia wana Simba zangu. Yoyote atakayepangwa sisi ni vizuri tu. Kwa hiyo tusikae kwa vile fulani acheze, fulani acheze. Tumesajili wachezaji wengi na wote karibu wana ubora unaofanana. Kwa hiyo akipangwa yoyote sisi ni kumpa sapota mchezaji wetu tupate matokeo yale yanayostahili. Kwa hiyo wasiseme kwamba hatuwezi ile kila siku mng'ang'anie mtu kama kauka nkuvae. Timu yetu sasa hivi sio kauka nkuvae, yoyote yule anacheza. Cha muhimu ni kumuomba Mungu tu kupata alama tatu na kupata matokeo mazuri, kwa sababu mbio za ubingwa hapa tulipo katikati tuna mashindano mengi sana. Kuna Super League nafikiri mwenyewe unaelewa, kuna ligi hapa, kuna Azam Federation nafikiri mwenyewe umeona. Kwa hiyo lazima tuwe na wachezaji wa aina nyingi kama vile unavyoona kachumbari jinsi ilivyokuwa na viungo tofauti tofauti mpaka ipatikane kachumbari kaka.
Kwa ubora wa kocha wenu Robertinho, kwa ubora wa kikosi ambacho jinsi ambavyo mmeweza kusajili, hakuna Simba dhidi ya Dodoma Jiji, unahisi mnakwenda kupata matokeo gani ama pasi ngapi huenda zikaenda kupigwa siku ya leo?
Yote kwa yote nikiangalia tuko Dar es Salaam, nafikiri tumerudi Dar es Salaam kwa mara ya kwanza na ndio tumeanza ligi. Wiki mbili nafikiri tulikuwa tupo, tulikopo Tanga, nafikiri na wewe vivyo ulikuwepo pale. Tumetoka Tanga. Tanga nafikiri uliona tulipiga pira mkonge, pasi waja leo ondoka leo, tukaenda zetu Mtibwa Manungu pale tukapiga pira miwa, pasi Sugar nafikiri mwenyewe uliona. Kwa hiyo hapa tuko Dar es Salaam leo tunapiga pira Sapeda, safisha pendezesha Dar es Salaam. Kwa hiyo wana Dar es Salaam leo tumerudi kwenye ubora wetu, kwenye burudani yetu. Kwa pira leo utakuwa mwingi sana mpaka utakuwa unamwagika. Kwa hiyo tumewakosa, naona goli tatu zipo. Wakijipindua watakula 4 mpaka 5 mpaka 6. Leo tuko kivingine kabisa na tuko fire, tuko moto kakangu. Tuko tofauti sana leo, tumekuja ile kikamirigado, tuko kamirigado kakangu. Tunajiamini mno wana Simba.
Pasi milioni leo mnacheza, lakini na watani wenu wanacheza kule Chamazi, lakini kwa taarifa ambazo ninazozipata kule watu hakuna, kwa maana kwamba huenda mashabiki wa Yanga nao wakaja kutazama mechi yenu. Hii inaashiria nini?
Mimi kwanza nawatakia kila laheri watani. Yale ni mashindano ya kimataifa, japo wenzetu wameanzia chekechea, sisi Tanzania University. Kwa hiyo sio mbaya, yale ni mashindano ya kimataifa, japo wako chekechea wasikate tamaa. Wakukuruke kukuruke, na unajua tena ukiwa chekechea kule mara unakula kula michanga, mara unakula kula matope, yani unakuwa katika elimu ya hali ya chini kabisa. Kwa hiyo mara mama nya, si unajua ukiwa chekechea hujui lolote. Kwa hiyo waendelee kule kule, Mungu akiwajalia inshallah watafanikiwa katika mafanikio ambayo sisi Simba Sports tunayo kesho na kesho kutwa, na wao wanaweza wakaja kwenye mashindano kama yale yanayojulikana barani Afrika ya Super League kakaangu.
Lakini dua lako leo lipoje juu yao?
Mimi nataka wafanikiwe kwa sababu kimataifa mimi ni Mtanzania. Kimataifa mimi niko pamoja nao. Ingekuwepo kwa hapa ndani ningesema wapigwe tu, lakini kimataifa mimi niko nao. Unajua sisi kula mkate wa sia hatunaga ubaguzi wa ajabu ajabu. Mimi sinaga hizo hapo. Yani kwenye kimataifa niko nao, lakini wangecheza na timu yote ya ligi kuu hapa ningekuwa sipo nao.
Tukirudi mechi ambayo mlicheza na Mtibwa, mliconcede magoli mawili na mkafunga magoli manne. Ndo kama msinge concede magoli mawili nadhani mngekaa kileleni pale. Ndo lakini mka concede mkakaa watu watatu. Ndo unafikiri mechi ya leo kwenye msimamo mnaweza kwenda namba moja?
Tukimtanguliza Mungu wetu tunaweza kwenda namba moja, lakini yote kwa yote kwanza tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu wetu muumba mbingu na nchi. Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, ukifanya makosa basi wenzako wanakuadhibu, lakini ndio hivyo, Mungu alitujalia na Mtibwa tulipata alama tatu safi na magoli ya kutosha. Kwa hiyo yale yalishapita, kwa hiyo tugage ajayo, ndio leo tupo hapo. Kwa hiyo nafikiri mwalimu wetu ni kocha mmoja mwenye ubora wa hali ya juu, Robertinho Oliveira Brazilia, anajua akipangeje kikosi chake na acheze mpira staili gani. Inshallah tunaweza tukakaa kileleni kwa huku tukimtanguliza Mungu wetu muumba mbingu na nchi kakangu.
Ukiangalia kwenye backline mliconcede magoli mawili. Unafikiri kwamba nyuma huko kuna nani ambaye amekosekana zaidi ambaye leo anaweza makosa yale ambayo yalifanyika mkafunga magoli mawili kwa dakika chache sana? Unafikiri ni mchezaji gani ambaye unafikiri akianzishwa backline unafikiri hamta concede magoli?
Yote kwa yote kwanza namwachia kocha wetu Robertinho Oliveira na wenzake benchi la ufundi, yeye ndio anajua amweke nani wampange nani. Sisi wengine kazi yetu ni Kuisupport timu yetu kwa kushangilia sana. Basi haya mengine na wachie wenyewe benchi letu la ufundi, kwa sababu wachezaji wote waliosajiliwa ndani ya Simba Sports ni wachezaji wetu. Kwa hiyo yote atakayepangwa ni mchezaji wetu. Hata kama ungepangwa wewe na mimi ningekusupport tu kakaangu.
Pasi milioni Chama na Saido Ntibazonkiza ni mchezaji gani ambaye akianza wewe kwako unakuwa na ile imani ya kwamba anaweza kuassist ama kufunga?
Mimi wote wawili atakayeanzishwa mimi niko rafiki nayo. Yoyote atakayeanzishwa, na ndio maana sana sana naliachaga benchi langu la ufundi. Wote wawili kwangu mimi ni wachezaji wenye ubora wa hali ya juu. Yoyote atakayepangwa, atakayeanza basi mimi nakuwa namsupport katika kushangilia. Kwa hiyo yoyote atakayeanza familia.
Sadio Kanouté na Mzamiru, naona zaidi Fabrice Ngoma na enjoy kucheza na Mzamiru, kwa maana pale wanapokuwa na ule muunganiko wa Mzamiru na Sadio Kanouté kuna utofauti mkubwa. Wewe kwa upande wako hili unalizungumziaje?
Mimi naona kawaida, sio ni utofauti mkubwa. Naona kawaida kwa vile wale wote ni viungo, uchezaji wao unafanana fanana. Na ndio maana utakuta tumeleta viungo wengi, makachumbali makachumbali tena ndio kama unavyoona. Kwa hiyo pila lao wote tategemea mwalimu anampanga nani, yeye aende na nani. Ndio kama vile kuna mechi zingine inaweza kawa staili ile ya pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari. Kwa hiyo utaangalia leo apangwe nani, kesho nani. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi kazi yangu kubwa ni kuisupport timu yangu. Kama hivi nimekata kiingilio changu, nimekuja kusupport timu yangu.
Tutegemee magoli mangapi kwenye mechi ya leo?
Goli tatu naziona na kuendelea. Wakijipindua atakula za kutosha, waje na nidhamu. Waje na nidhamu.
Pia zile pasi milioni mashabiki walalamika kwamba kama zimepungua fulani hivi. Unafikiri selection ya kikosi cha Robertinho, unafikiri kuwai pasi inakuwa ni chache sana?
Mimi naona pasi nyingi tena ndo zimezidi kuliko miaka ya nyuma. Sasa hivi tuna control mpira muda wote, tunakuwa uko mpira uko kwetu. Kila mtu na uruka yake. Mimi uruka yangu pasi. Kama timu mimi haipigi pasi, siwezi kuipenda timu kama hiyo. Slogan ya Simba Sports tangu tunaanza kupata uhuru Simba Sports Tanzania, tangu kipa wa kwanza kabisa Simba Sports awe golini, Ablama ni maskini. Timu yetu ya Simba Sports hatujawahi kucheza chini ya kupiga pasi chache kuliko timu yoyote. Matokeo ni yale tu ya kawaida ya mchezo basi, lakini mimi naona Simba Sports ndio timu inaongoza kwa kupiga pasi kuliko timu yote barani Afrika kwa ujumla pamoja na Afrika Mashariki na Kati kakaangu.
Mchezaji gani ambaye kwa upande wa Yanga unamuona anaweza kupata nafasi ya kwanza mbele ya kikosi cha Simba?
Kwa wenzetu pale hamna, na ndio maana tuliokuwa nao hao ndio wako upande wetu. Wao kwao kwao wao, na ndio maana wao wanaanza chekechea. Sisi kama kawaida tunaanza university. Kwa wachezaji wao ni wachezaji wao wao na wachezaji wetu sisi wetu sisi. Kama kuna mchezaji upande wao ana uwezo wa kuja kucheza kwetu, tusingemwacha. Sababu sisi kwa tuna uwezo wa kuchukua mchezaji wa aina yoyote yule.
Max Nzengeli.
Ndio nimekuambia kwangu mimi kwa Max, kwangu mimi tulikula mkate wa sia ni vazi moja refu refu tu. Kwa hiyo wa kawaida mno tu.
Haya.
Unatuachaje pasi milioni?
Mshamba elewi. Shifa ya moto, mambo mukide, mambo danga che, yote kwa kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu Baba mbingu na nchi. Nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited, nimefarijika tuko tena Dar es Salaam. Tuko Dar es Salaam kwa ajili ya katika kupambania na kupambanua nia na mazumuni kupata alama tatu kuelekea katika mbio za ubingwa ya ligi ya NBC. Kwa kweli nimefarijika nikiwa na afya tele. Kama kawaida yangu leo Jumapili nimeshiriki ibada na kwetu sisi Dominika 20 mwaka wa kanisa, nimefarijika, nipo ndugu yako Pasi na chaka na wote.
Simba dhidi ya Dodoma Jiji, unautazama vipi huu mchezo?
Yote kwa kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mbingu na nchi. Mechi za ligi hazijawahi kuwa nyepesi, mechi za ligi zinakuwa tafu. Na hapa mwanzo mwanzo unajua kila mtu anataka jipapatue papatue kusudi mwishoni wasije wakawa wanahangaika jinsi ya kutaka kwamba wasishuke daraja. Kwa hiyo target yetu na nia yetu Simba Sports kama unavyoiona, mechi itakuwa tafu, lakini nia yetu sisi na madhubuti ni kupata alama tatu. Mwaka huu nia na madhumuni yetu wana Simba, kwa jinsi tulivyomtanguliza Mungu wetu, yale mataji ambayo tulipoteza misimu miwili iliyopita tunaanza kurecover na kurudisha moja baada nyingine. Kama ulivyoona tayari ubao ngao sani tayari tunayo mpaka sasa hivi. Iko kabatini. Kwa hiyo sasa hivi ndio tuko katika pilika pilika za kugombania kombe ili hapa. Ndio kama unavyotuona na Simba tupo, ilipo Simba tupo. Morogoro ulituona, nafikiri Mungu ametutajilia tukapata alama tatu muhimu, na hapa leo tupo Dar es Salaam kwenye uwanja wenye ambao sisi tumeuasisi jina la shamba la bibi tangu miaka hiyo, tangu miaka enzi, kwa sisi tulikuwa mkate asia. Nadhani wengi tuna kumbukumbu hiyo kwamba shamba la bibi sisi ndo asisi kipindi kile tuko pale na kina Chumila, kina Malota, Bonjagla. Kwa hiyo tunafarijika kama hivyo. Kwa hiyo tukifika katika uwanja huu tunakumbuka yale ya zamani kakaangu.
Lakini pasi milioni, tuache ule Simba na Uyanga, kwa sajili ambazo mmeifanya Simba msimu huu, mbio za ubingwa unazionaje? Tuzungumzie kimpira sasa.
Kwanza namshukuru Mungu, sajili nimelizika nao, na ndio maana kama unavyoona baada ya miaka miwili kupoteza makombe yote, mwaka huu sajili tuliofanya tayari awali kulu tayari tushapata ubao. Kwa tunakusanya yale yote tuliyopoteza, inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutabeba yote, na nia tunayo, uwezo tunao, sababu tunao, kwa sababu hata wachezaji wenyewe ukiangalia wote bado wana